Spotlight.
Yes, bwana, kule Spotlight hapa nipo na Farid Kubanda aka FID Q akiwa na ndugu yake hapa bwana meneja maneno, nyie watu wa maana kabisa.
Bana, mnamaliza pale. Wameniambia nisubiri, namaliza muda si mrefu. Vinginevyo kijiji kitaondoka. Huyu kaka yetu pia ni kiongozi ambaye anatuongoza kwenye tasnia yetu.
Yeah. Kabisa.
Na tulikuwa tunayaomba haya kwamba tuwe na mtu ambaye ametoka kwenye tasnia yetu atuongoze kutoka kwenye kitu ambacho anakijua.
Wote wa Mwanza Mwanza nyie.
Of course, namheshimu sana kakangu Farid Kubanda.
Nakumbuka kitambo. Yeah. Yeah. Bwana, tumepiga story hapo na meneja maneno, lakini hapa niko na my brother Farid Kubanda, icon ya Rock City Mwanza. Umekumbuka wapi baada ya kukutana na meneja maneno? Maana ni homeboy kabisa huyu.
Meneja Maneno Mboi, lakini usahau pia hata Mheshimiwa Hassani mkuu wa wilaya ya Ubungo ametokea Ukerewe pia. Afu kumbuka mimi natokea Mwanza ambao ndio mji mkuu wa kanda ya Ziwa, kwa hiyo ni mahomeboy kila kona. Wewe tuongee, nisubiri. Nisubiri tuongee. Dakika moja tu. Umeona bana. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumekaa hapa, mambo yameenda kama kawaida, kama unavyomuona Madee yule pale na Chege wapo nao pia wamekamua vizuri, kwa hiyo it feels really good.
Kakaangu, majuzi kati bwana, kuna mada uli raise na ikawa na impact kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muziki wa vijana hawa wapya na promotion wanaoifanya pamoja na nyie ambao inasemekana ni wasanii wa zamani na image ambayo mtaani wanachukua muziki wa kwenu na wa kwao. Wanasema mtaani muziki wa sasa hauna ujumbe, na wewe muziki wa zamani una ujumbe, na ukiingia mtaani inawezekana umetoa ngoma jana, ila mtu anakuuliza ngoma unatoa lini? Hii ilikuwaje?
Nafikiri tuko katika wakati ambao sio kama sisi enzi zetu tulivyosema watu wa ngoma afu unaona ngoma tu inaenda kuiti yenyewe. Sasa hizi unatoa ngoma na inabidi uifanyie promotion. Umeelewa vizuri? Lakini pia wanamuziki wa sasa hivi, sio kauli yangu mimi, ni kauli ya watu wa mtaani. Wanasema kwamba hawaelewi nini kinachofanyika hivi sasa, wanaomba wasanii wa zamani warudi. Umeelewa? Lakini mimi naona kuna wasanii wapya wengi ambao wanafanya vizuri na naenjoy muziki yao. Kwa hiyo ni maoni yanabakia kuwa maoni, cha msingi kama msanii utakao focus katika art yako, uifanye sanaa yako vyema.
Nafikiri kwa nini imekuwa ni ngumu kwa jamii ukitoa ngoma kama wewe leo FID Q, na umetoka kwenye interview ulisema, unakuta umetoka kwenye interview ile ukiingia mtaani unapiga story anakuambia ah, bwana wewe kwanza unatoa ngoma mpya lini?
Sababu wana namna zao ambazo siku hizi wana vyanzo vipya vya kusikia ngoma ambavyo ni zaidi ya radio na TV. Pengine wanataka kusikia katika bodaboda, pengine wanataka kusikia katika mabaa, wanataka kusikia kwenye madaladala, vitu kama hivyo. Yes.
Mimi nikawa na hoja pia, kwa nini sasa nyie wasanii ambao inasemekana wasanii wa zamani msifanye promotion kama ambavyo wanafanya hawa wasanii wa sasa?
Ndio swala ambalo mimi nilisuggest kwamba sasa hivi sio kama zamani watu wa ngoma unafanya interview mbili basi unakaa. Sasa hivi lazima ufanye promotion ili ngoma yako ifike. Watu wa ngoma, lakini pia lazima ujue jinsi ya kujipromote. Yes.
Na kumbuka ulimpa maua yake kabisa AY pale, ukasema kwamba ukitaja kati moja ya wasanii ambao umetengeneza na kuishape game ya Bongo Flava, AY lazima umtaje.
Kabisa kabisa, AY kafanya kazi kubwa sana hata kushape game ya Bongo Flava na kafanya vizuri kwa sababu ndio mtu wa kwanza kufungua milango. AY kwa safari nje anabeba muziki ya watu wengine, anaisambaza kwa madj ya kule wa radio na clubs za wengine. Upendo ambao sio kila mtu anao. Yes.
Tuje kuna upande wa kiteknolojia, sasa hivi unaona umeachia brand ya hizi t-shirt zako.
Unaonaje kutokana na tulivyozunguka hapa mambo mengine, kwa sababu una namba yangu ya simu tuyamalizie. Umeona?
Tumalizie. La mwisho ile hapa kakaangu.
Tuyamalizie mambo.
La mwisho ile hapa.
Nafanya
Miwani uliovaa.
mwambie, mwimbie, anakuimbia verse moja, mwimbie.
Je, bado navuta pumzi, bado navuta pumzi, ili njaa nizidi mbio, japokuwa sina makuzi, wapo wanaoniona sio uzembe leta maskini unakosa hata kasafegi, sina kiwembe chini ya ulimi, kivipi ni rap kioga na mwagika kama nilivyo, wanaita haya nige.
Wapo wanaoniona sio. Kivipi ni rap kiwoga? Mina Kingo kama James Geo na Kingo.
Mashabiki zako hapa Faridi.
Bana tunaona hawa wana wote. Bana wewe mpe mistari yako unajua wewe.
Kwa majina naongea kama Josia John. Nasema hivi bwana, wanaotaka bifu na watoto wa Mwanza wanaferi.
Huyu mwana mkubwa huyu mwana akanifuata akaniambia kwamba umetoka mtaa mmoja, yani nyumbani mnapoishi wewe, alafu nyuma yake ni panakaa wao.
Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa.
Hii ni love kabisa kutoka mtaani.
Pamoja pamoja, love ya kutosha mwanangu, kuchukua tano. Wewe kushangaa mwisho mara moja tu.
Spotlight.